Kuondoa ukame wa dhambi. Ni mwaka kuondoa ukame wa dhambi, na dawa yake ni kutubu, kisha ishara za Roho Mtakatifu zitaonekana. Nisema ni mwaka wa ukame sana juu ya Roho Mtakatifu au juu ya uwepo wa Mungu. Ni mtego ambao tumetegeshwa mwaka 25. Wengine watasema kwa nini huu mwaka 25 nilikuta mimi nikiwa hai? Mapito tutakayopita na mambo tutakayopitia. Ukiona mwenzio anapita kwenye pito, usije ukacheka, katekwa. Dawa ni kusimama na kuomba. Yeye shetani yuko kazini, anatudanganya kwamba sema kweli, lakini hakuna, ni kutekwa. Sasa sisi tumeamua tunataka tumshinde. Tunataka tumshinde. Sio welfare, ni dunia nzima. Amejiandaa kuharibu mwaka huu kusudi usionekane kama ni mwaka wa mafanikio. Aliyeumba, aliyeuruku, anatupenda na anaupenda mwaka wake. Lakini yapo mashambulizi. Nadhani wale waliokuja tarehe 31 wanazo nabii za kutosha kabisa. Na ukifungulia kwenye maredio, kwenye nini, unashangaa mambo yanayotolewa sasa hivi. Unashangaa, unasema tuko Tanzania au tuko wapi? Tuko duniani au tuko wapi? Unaweza ukashangaa ukahisi labda hauko duniani. Mambo ambayo tulikuwa tunasikia zamani kwa wenzetu kwamba jamani watu wanauana, wanafanya nini, tulikuwa tunasikia kwa wenzetu zamani, lakini kumbe sasa hivi yako kwetu. Ukiona hivyo ujue katika ulimwengu wa roho kuna vita kali sana. Mimi sikushauri kwamba mwaka huu ni mwaka wa kurelax tu, yani hata ukiomba Baba yetu uliye mbinguni ukaenda kulala basi. Jamani, ni mwaka wa hatari. Ni mwaka wa hatari. Hata msipojibu ni mwaka wa hatari. Kama ni mwaka wa hatari, wanachotangulia wanakamata majemedari. Wanakamata majemedari. Watu wanaosimama kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya Yesu kuelezea ukweli wako vitani. Tuko vitani. Kama hujui unaweza kusema vitu vya kawaida, si kweli, lakini nataka nikwambie ni vita kubwa sana. Kwa hiyo inakutegemea nani? Inakutegemea wewe usimame, inakutegemea wewe uombe, inakutegemea wewe. Bwana anakutegemea wewe kwamba utasimama, utaomba, kisha Bwana atakwenda kutenda jambo jipya. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa ukame. Ni dhambi za aina ya ajabu sana ambazo zitaendelea kufanyika katika dunia hii. Ni dunia nzima, sio Tanzania, sio Temeke, sio kwenye ukoo wenu, sio kwenye kabila lenu, ni dunia nzima. Kuzimu kumefunguka. Ungekuwepo Ijumaa kwa sehemu tu, ungesema jamani, sasa mimi nikimbilie wapi? Sio binadamu anayependa, sio mwanadamu anayetenda. Unaweza ukalaumu, ukamlaumu kila mtu, ukamlaumu mpaka aliyekuzaa. Kumbe shida sio hiyo, shida ni kuzimu kumeshafunguliwa majemedari. Nani yule aliye ke? Yeah? Kalenzi.
Amen.
Kila mtu hapa ana kalenzi wake aliyemsimamia. Kalenzi ni malikia wa
Kahaba.
ameshikilia watu, anatafuta watu. Na nilisema kwamba sasa hivi huyu wa mwaka huu aliyeandaliwa, ameandaliwa kutafuta watu makanisani.
Amen.
Sio sehemu nyingine, makanisani.
Amen.
Sehemu ambazo zina nguvu, yeye ndo anashuka hapo kwenda kuwachukua watu awapeleke. Alafu ndio msimamizi mkuu wa kitengo kikuu cha fedha, ni waziri mkuu kwa upande wa fedha.
Amen. Yes.
Upande wa fedha yeye ndio waziri mkuu dunia nzima. Anaweza akafungua uchumi, anaweza akafunga uchumi kwa mtu binafsi, kwenye nchi, kwenye taifa, anaweza yeye. Anadai madai yake kwamba mimi nataka watu waliokombolewa, mkinipa na ruhusu uchumi ufunguke, msiponipa nafunga maisha yenu. Sio uchumi, hata afya. Sio afya, hata akili. Sio akili, hata ufahamu. Sio ufahamu tu na vitu vya rohoni. Yeye ndo amekuja hapa kuja kuvitaka hivyo vitu. Ukame kiroho kwanza ni jambo muhimu sana. Wana wa Mungu, tutambue kwamba tuko kwenye mtego mkubwa sana. Tuko kwenye mtego mkubwa sana wana wa Mungu, yaani ukame wa kiroho. Kati ya changamoto ya walokole, Roho Mtakatifu anafanya kazi kubwa sana kwa watu ambao wamejikinai, wamempa Yesu maisha. Anafanya kazi kubwa sana. Sasa anachofanya, anataka tukose dhamana Na uthamani. Yeye alichokuja ni kutoa uthamani, uthamani wetu. Dhambi kazi yake ni nini? Kazi ya dhambi imetumwa kuja kukausha, kumkausha Roho Mtakatifu. Yaani ni kama kipimo cha thermometer, unaumwa unaenda hospitali, lazima kwanza watakuwekea kile kipimo hapa, una joto kiasi gani? Ndivyo ilivyo sasa. Wanajua kabisa Roho Mtakatifu kazi yake ni kushughulika na watu kwamba wako kwenye viwango gani kusudi awarudishe. Sasa yeye ametoa kile kipimo, anasema hiki kipimo hakitasoma, hakitaona, hakitaelewa, ngoja nifanye kazi mimi. Ndio kazi ya dhambi, kazi yake ni hiyo. Maana yake Roho Mtakatifu hukaa kwako na kukupa utajiri. Hiyo ndio kazi yake, utajiri wa kila jambo. Unaposema utajiri, watu wako kwenye fedha, sio fedha. Ngoja nikwambie, fedha ingekuwa kama fedha ndio utajiri wa kuingia mbinguni, basi wenzetu wale wenye hela nyingi wanaingia huko, wanaingia mpaka kwenye vyama, wao tu wangeingia mbinguni. Nazungumzia utajiri wa rohoni. Tena dhambi imekuja kukausha neema ya utajiri wa kiroho ndani yetu, imekuja kukausha neema ya utajiri wa kiroho ndani yetu. Roho Mtakatifu ni chombo cha mawasiliano kati ya binadamu na Mungu. Mawasiliano yetu yanatumika na Roho Mtakatifu. Ukitaka kuondoa ukame, kuwa na kiu ya njaa ya kutubu na kuacha dhambi. Mpaka umeokolewa ni kwa kusudi la Mungu, kusudi wewe uondoe ukame. Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka 17 mpaka 19. Galatia 5. Tunataka tuone kazi ya dhambi ya mwili. Somo langu leo liko sana kwenye dhambi ya mwili. Maana Roho Mtakatifu anataka akae. Sasa mwili unamwondoa Roho Mtakatifu, unamweka pembeni, unaonyesha yeye kazi yake.
Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Haleluya. Wagalatia akakuta kwamba kuna hitilafu kidogo. Watu wale ni watu ambao walikuwa wanapenda sana anasa, kwa sababu walikuwa bado hawajafikiwa na Roho Mtakatifu, wala walikuwa hawajui kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wao walikuwa wanaenenda kama wanavyotaka wao, lakini alipofika pale akaanza kuwaeleza kwamba jamani, hapa naona kabisa kama mtu anamtumikia vizuri shetani, ina maana kwamba huyo ni wa Mungu. Kwa kiwango kile kile akikombolewa atafanya kazi ya Mungu kwa uchungu sana, kwa sababu anajua alikotoka, anajua mateso aliyopata, anajua nani aliyemwokoa, anajua nani aliyemleta, anajua nani aliyemvuta.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti mkubwa sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo akaona kwamba hawa Wagalatia, ndio maana ukisoma na Wagalatia 5, Wagalatia nani aliyowaroga? Kumbe huyu anayenyemelea ananyemelea kupitia dhambi, sio anakuja mzima mzima. Shetani hawezi akaja hivi, hapana, anakuja kwa kunyemelea. Kwa hiyo Mtume Paulo akawa anaelezea hivyo, aligundua siri, aliona wanaishi chini ya ukame. Mwaka huu watu wa kiroho ni lazima tubadilike, tuache michanganyo ya kiroho. Mtume Paulo alipofika pale akaona ngoja nitoe dozi kwa kutamani wale watu waongozwe na Roho Mtakatifu. Alikuwa bado hajashuka kwao, walikuwa wanatumia kama dini, kama fashion, walikuwa wanatumia maisha yao kama ya kawaida tu, hawakuwa wanaona kitu chochote. Unajua, Roho Mtakatifu analeta hofu ya Mungu ndani yetu. Roho Mtakatifu analeta vitu vingi ndani yetu. Roho Mtakatifu anaweza kutubadilisha. Roho Mtakatifu anaweza kutufinyanga.
Amen. Yes.
Roho Mtakatifu anaweza kutugeuza.
Amen.
Roho Mtakatifu anaweza kutuumba, sio kukufinyanga, anafinyanga roho mpaka tunabadilika.
Amen. Amen.
Ndio maana leo tumekuja hapa kuja kufinyangwa.
Amen.
Tumwambie Roho Mtakatifu kitu ambacho unataka leo kitendeke, mwambie Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Yeye haonekani, hajawahi kudhihirika kama Bwana Yesu alivyodhihirika na ulimwengu wote na dunia yote. Hapana, yeye alitengenezwa kwa siri. Mwili unatamani mambo ya dunia, yaani unatamani tusiokoke kwa sababu ya fashion za dunia. Hivyo wanaweza kukuuliza. Ndio maana nimesema mwaka huu ni mwaka wa kuombea sana vijana.
Ni pepo linakuja hivi, kijana kama wewe unabakia kama mzee. Maana yake nini? Uko dunia gani? Hebu angalia zote tunavyojirusha, angalia zio milango ya pesa inapofunguka, angalia tunavyofaidi dunia. Hiyo ndio kazi ya shetani, kuanza kumuinda mtu. Lakini Roho Mtakatifu amekuja kuzuia dhambi, kutuwezesha kuzuia dhambi. Kimwili, kiroho wewe ni wa mbinguni, tena ni Roho Mtakatifu, lakini kimwili ni wa duniani. Mtume Paulo anatusisitiza kwamba hata sisi tuliokombolewa mara nyingine tunakiri kwa vinywa vyetu kwamba ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, hapa pamekosewa, ni kweli kabisa, tunamkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu hata matendo yetu yanatuhukumu. Matendo yetu yamkini hayafikiani na mapenzi ya Mungu, yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana mwili hapa Mtume Paulo anasema mwili uliwekewa sheria, pasipo sheria haiwezekani kuishi. Lakini sisi wa rohoni hatuishi kwa sheria. Sheria ilikuja kuvunja, ndio kazi ya sheria, kanuni za rohoni. Sisi tuliookolewa tuache kushindana na mwili, maana mwili ni adui wa roho. Mwili kazi yake kubwa ni kuleta ukame wa kiroho, hiyo ndio kazi yake kubwa. Wengi tumetamani tuishi kiroho, lakini tumeshindwa kutoa ukame. Tumeshindwa kutoa ukame. Ukame umetukamata. Kifanya hivyo unaona bado unapigwa ngwara. Kisema nifanye rohoni unazidiwa. Wako wengi sasa hivi wamefumuka dunia nzima, walikuwa wanatengenezwa miaka na miaka, mwaka huu wamefumuliwa, wameambiwa nendeni duniani mkashinde, mfunge kabisa, ulokole usiwepo, maana wanatuharibia kazi zetu. Na atakayeshinda mpaka mwisho mwaka huu. Nilikuwa nasoma eneo moja hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia, tena sio Mkristo. Ni mwaka wa uharibifu, ni mwaka wa uovu. Kama unataka kujikusaidia au kusaidiwa, hebu simama katika roho, saidie mtu, utaona matunda yake ambayo utakwenda kuyapata.
Amen.
Kuna majemedari wamesimama.
Amen.
Tena ni jambo lilizungumziwa miezi miwili kabla ya mwaka mpya. Kasema jamani, mwaka tunaoendea, angalia mambo yashaanza sasa hivi, mambo ya vurugu nini. Mimi jana nimefungulia redio mpaka nikasema hivi tuko Tanzania. Baba mmoja akamchukua mwanae wa miaka 10 kaenda akamchinja Geita, kaenda akamfukia miaka 10. Hayo mengine siku baba ndio hata kusema hatusemi, kichefuchefu. Mpaka unajiuliza ni wanadamu, ni wanyama, lakini sio kazi ya kuwacheka. Bwana anatuonyesha ni kusudi tusimame kwenye kuomba, usifurahi.
Yes.
Hebu simama kwenye zamu.
Amen.
Sema mimi sikubali. Kwa nini shetani anachukua mateka? Ibilisi anachukua mateka? Kama uamini Ibilisi kwamba hawezi, mbona wakati ule Yesu alipofunga siku 40, wakati anasikia njaa, anashuka, mjaribu alimwacha? Alimwacha? Hakumwacha. Sasa kama alimjaribu Yesu, tutakuwa sisi. Na Yesu hakuwa wakati ule, alikuwa katika ulimwengu wa roho, alikuwa ni mwili, lakini ndani yake alikuwa amejaa roho, nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati ule amefunga, lakini bado shetani anamchezea.
Amen. Amen.
Hebu ona ajabu kitu kama sembuse sisi tunakula ugali na maharage, ukikosa unalia, ukikosa unanung'unika, ukikosa mbona wengine, mbona wengine, sembuse sisi. Kwa hiyo sasa kazi imeiva kwa sisi tuliokuwepo hapa tunaosikia neno, tusimame jamani katika zamu zetu, tusimame kwenye zamu, tusimame kwenye zamu zetu.
Amen. Amen. Amen.
Simama kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, maana wameshuka kutafuta majemadari.
Amen. Amen.
Nilikwambia kabla ya mwaka mpya, nilisema watumishi wa Mungu wengi watapata mashutumu mengi sana sana, wengine watafungwa na kufungwa kwa kuonewa tu, kwa sababu wamesimama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na wao wanasema hapana, tutategua, hawatafanikiwa. Tuone huyo Mungu wao kama atawafanyia nini. Tumekiri leo, tusimame. Na pale Mtume Paulo akaanza ule mstari wa 19, anasema matendo ya nini ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Sema ndio haya:
Haya, uasherati, uchafu, ufisadi.
uasherati, uchafu, ufisadi. Leo tunaanzia hapo.
Amen.
Matendo ya mwili ndio hayo. Jambo la kwanza leo tunaanza na neno uasherati na uzinzi. Haya ndio mambo ambayo shetani anasimamia.
Miaka na nini, nataka nikwambie hilo neno uasherati au uzinzi linaweza likasimama badala ya kila jambo. Tena sisi watu wazima ndio tunaumia zaidi kwa sababu ya kizazi. Kizazi kimechipuka. Kuna mtu juzi alikuwa ananiambia, mama, yaani imefikia mahali mitandaoni ukiangalia, kwa wewe utatoa machozi, kwa wewe utatoa machozi. Watu wanashaanza kujibadilisha, watu washaanza kugeuzwa, wanaona tamaa kwamba kwa nini Yesu ana watu wengi, wanasema tunataka tuwapunguze, maana wamekuwa ni wengi mno. Ukiamka saa hizi waliokoka fulani, waliokoka fulani, kuna mkutano fulani, kama kuna ibada, kuna nini, watu wamekombolewa. Wao wanachukia, kwa nini wamekombolewa hao watu? Kwa nini wasingekuwa wanaitumikia dunia? Kwani si wangeona uzuri wa dunia? Dunia ni nzuri, inapita na mambo yake yanapita. Sisi sio wa kwanza, walikuwepo watu wa aina mbalimbali, leo hawapo tena. Wengine wameenda mbinguni, wengine wanangojea hukumu. Lakini sasa sisi tuliokuwepo leo tunataka nini tunachokitamani? Hebu tufungue kitabu cha Waebrania mlango wa 10. Waebrania 10. Chochote anaona sawa tu, anaona mbona ndio fashion. Asipokuwa na mtu anasema yeye bado amepitwa na wakati.
Amen.
Moyo wa Roho Mtakatifu anahuzunika, analia, anasema watu nimetoa gharama kubwa kuwagharamia, leo mbona hawaelewi, wametiwa upofu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, kanisa la watu waliokoka, anasema sisi kwetu tunaambiwa kwamba ukipata mtu nenda kaishi naye kwanza, mpimane kwanza, ukimaliza kupimana ndio urudi tuwabariki ndoa. Sasa maisha tumehalalisha, tumeona ni fashion, dhambi fashion. Mtu asiyekuwa na dhambi anaona amepitwa na wakati, au hakuna mwanadamu asiyekuwa na dhambi, lakini anapoenda kutubu Mungu anamsamehe, na sio dhambi za makusudi kwamba niende nikafanye dhambi alafu nitarudi nitatubu. Utatubu mara ngapi? Wewe mtumwa wa dhambi. Amenituma, ameniambia hivi, nenda kawaambie watu wangu, kanisa linateketea, linaangamia. Ni kweli, inawezekana hujasema jambo lolote, inawezekana hujafanya jambo lolote baya, lakini je, hii roho haitembei?
Amen. Inatembea, inaharibu, inaharibu.
Haiharibu manyumba, haiharibu mahekalu ya Bwana. Mwili wako ni hekalu la Bwana na Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Amesema kwa mstari, amesema nini?
Amen.
Ameuliza mboni ya jicho la Bwana, amesema hatavumilia wala hata nyamaza.
Amen.
Leo tutakwenda kubadilika. Nataka leo tubadilike leo. Kanisa linakufa, kanisa linaangamia, watu wamegeuza dhambi ni fashion, wanaona jambo la kawaida. Kwanza anasema mbona hatukemei, mbona hatuambiwi hivi na hivi? Anaweza akaona na akasema kwamba usiseme hivi, ndio kwa kila siku unasema na mimi mwenyewe kunisema mbona naye ana dhambi. Lakini Roho Mtakatifu ana hekima. Leo tunataka tulitengeneze kanisa la Bwana leo, tulitengeneze upya, tuliumbe upya.
Amen.
Maana anasema tukisema hatuna dhambi, si kweli wala kweli haimo ndani mwetu. Bali Bwana ni mwaminifu na watu ambaye hapendi hata mmoja wetu apotee. Leo hapa anataka watu wote tusipotee. Kuna vitu ambavyo, kuna dhambi ambayo inatuzinga kwa upesi, kwa haraka sana. Utamsikia mtu, mimi siwezi, yaani kukaa bila boyfriend, kukaa bila girlfriend, siwezi. Wewe ulimuumba wewe, unamjua aliyemuumba? Unamjua aliyemuumba?
Hapana.
Kanisa tunataka leo tubadilike.
Amen.
Tunataka leo tuligeuze kanisa la Bwana.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Pigie makofi. Ametoka na dhambi. Ametoka. Haelewi apite wapi. Tatizo la dhambi hizi zimehalalishwa sasa. Nani wa kuzuia uhalali huu? Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Hakuna duniani, hakuna mbinguni. Wewe ni wa ajabu sana. Usijione, usiweke maandalizi ya kushambuliwa. Hebu weka maandalizi kwamba mimi Roho wangu Mtakatifu na malaika zangu na Bwana Yesu anakwenda kuniandaa kuja kufunga vita hii.
Amen. Amen.
Lazima tuishinde hii vita mwaka huu.
Amen.
Lazima tuishinde hii vita.
Yes.
Si kwa uweza, kwa akili, kwa maarifa yetu, bali kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Wangapi wanasema nataka niende nikashinde vita?
Amen. Nataka niende nikashinde vita.
Hebu kama nataka uende ushinde vita, nyosha mkono.
Nataka niende nikashinde vita.
Hivi hivyo eh? Unaamini?
Amen.
Unaamini? Kwenye kupigana utavumilia?
Naamini. Amen.
Eh? Maana ni vita, sio mchezo. Hivi vita inakuwa mchezo. Umeinua mwenyewe mkono. Sasa Imara. Sio kaja mtu kakutemea mate, mimi naye nimetemewa mate, nimetemewa mate. Kwenye vita unavumilia kila jambo. Vumilia.
Amen. Waebrania 10:26 na 27. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Barikiwa. Hapa pana mtego. Hili neno halijaandikwa kwa sababu ya kututisha tu peke yake, bali limeandikwa kwa ukali wa ukamilifu. Elewa kwamba roho yako ndio yenye kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo shetani anapenda kuhalalisha mwili kutenda dhambi, anahalalisha mwili kutenda dhambi, maana umeijua neema. Sasa ipo dhambi ya makusudi. Shetani au ibilisi kaachilia dhambi ya makusudi ili kusudi wale watakatifu badala ya kwenda mbinguni waende kwenye ziwa la moto milele. Unakubali kipi? Kukaa kwa Bwana au kwenda kwenye ziwa la moto milele? Vizuri kusimulia hapo. Ukijikata tu au ukifanya kitu kidogo tu unalalamika na maumivu makubwa, maumivu makali. Juzi kuna mtu alitoa mfano, alisema nilikuwa naumwa jino na mwenzangu alikuwa naumwa, mwingine alikuwa naumwa malaria na nini na UTI. Akaona yule ambaye anaumwa jino anasema afadhali mwenzangu wa UTI hata akishiba anaweza akalala usingizi akapata. Hasa wa jino wewe nifanye nini mpaka ya maumivu yatulie au ya maumivu ya nyamaze, nifanye nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatofautiana.
Amen.
Yule wa UTI naye na malaria huenda anasema mwili wa uchungu sana, afadhali ingekuwa jino, ningekunywa Panadol likapoa. Kwa hiyo tuko hapa kwenye mizani ya dhambi na utukufu wa Mungu. Tumekuja kupimwa tunapoenda kanisani, tuko kwenye kipimo cha kupimwa juu ya dhambi na utukufu wa Mungu.
Yes. Amen.
Ndio maana wateule wanaishi kwenye maisha magumu, sio magumu kifedha, magumu katika kupingana na dhambi. Hivi nyakati za fashion, wewe unaiona dhambi unaionea kinyaa, halafu wenzio wanaona ndio wakati wake. Unaishi salama. Wakati fulani unaweza ukaacha hata mawazo yako, ukasema mimi naona haya mawazo yangu ngoja niyaweke pembeni, hebu nifuate fashion za wenzangu. Dhambi tumeijua neema. Sasa dhambi tunazotenda kwa makusudi ndizo zinazokwenda kuharibu hata ile neema. Ukame wa kiroho umebeba dhambi kusudi tuje tuhukumiwe. Nataka nikwambie dhambi ni tamu, lakini ni ya muda mfupi sana, na adhabu yake hapa haineneki na maumivu yake hayaelezeki. Tusije tukaigeuza dhambi kwamba ni fashion, kwamba mimi naonekana maarufu sana, yani katika kila maeneo nikienda naonekana maarufu sana. Watu tunaipalilia dhambi. Mtu akikwambia shalom, akikwambia nakupenda, akikuandikia message, unasema kumbe mimi ni binti kweli, kweli mimi ni mvulana kweli, maanake nimeandikiwa message za kuhalalishiwa kwamba mimi ni mzuri. Jamani, na ndio maana watu sisi hatuoi watu wanne watano, wala tuolewi kwa watu watano wa sita, kwa sababu anayekutaka ni mmoja tu. Tumeihalalisha dhambi, kitu cha kawaida kabisa. Tena tulipohalalishia ni kanisani.